Jamani, kuna mkakati unaoandaliwa kwa ajili ya kumaliza Tundu Lissu. Mkakati wenyewe ni kwamba Lissu anakofika mahakamani, mara nyingi anaagizaga chakula pale pale mahakamani kwa nje, analetewa pale mahakamani anakula. Lissu ameshapewa warning, ameshaandikiwa mpaka na barua na mahakama kwamba hivyo hicho unachokuna agiza chakula kwa hapa mahakamani kwa nje kinaweza kukuletea shida. So acha. Nasikia barua ameshamwandika, alishampa Tundu Lissu, lakini Tundu ameendelea kuagiza chakula pale nje, uko kwa nje pale mahakamani anakula. So kwa vile Tundu Lissu amekataa kufata maagizo yao ili wamuachie, yeye ameendelea kukaza. Njia ambayo amefikiria ni kwamba akiendelea kukaza, wanataka kile chakula ambacho Lissu atatuma nje waweke sumu kwenye kile chakula. Wakishaweka sumu, Tundu akifa, Tundu Lissu akila kile chakula akifariki, ikijulikana hata kama kwamba Kimcheki amekufa na sumu, watasema sisi tuliandika mpaka barua tukamwambia siwe nakula vyakula vya hapo nje. Una akili za kiboya. Kwa hiyo sisi haituhusu, hatujui hicho chakula hajala huku mahabusu, amekuja kulia huku mahakamani. Kwa hiyo itaonekana kwamba wao hawajui kile chakula kimewekwa nini, kwa sababu kilinunuliwa mahakamani, nje ya mahakama. Na kitu ambacho naweza nikasema kwamba kitu ambacho Lissu anasababisha ananuaga chakula kule mahabusu wampagi chakula, na aliyetoa statement hiyo asipewe chakula ni Sumaye, kwamba wamtenge kwenye chumba chake. Nimekuwa kwanza ametengwa kwenye chumba chake, waweke sisi kamera TV, sisi kamera ile, ili Lissu akiuliza anamwambia kwamba sisi tunakulinda, ila ni kumkomesha. Sasa unamkomesha binadamu bila kumpa chakula, kwamba wanamkomesha. So kwa vile anaona Lissu amekaza, watatumia huo mwanya wa kuweka sumu kwenye kile chakula ili Lissu akila kile chakula kimzuru. Ambacho naweza nikasema kwa Samia na Abdul na Sumaye, Paul Makonda, wewe ndio dereva pia, acheni mambo mnayotaka kumfanyia Lissu, acheni mara moja, acheni mara moja. Mnakumbuka kabisa Paul Makonda ndiye aliorganize watu wakampiga bunduki nani Mheshimiwa Tundu Lissu. Paul Makonda alitaka amuue Tundu Lissu, na Paul Makonda ndiye ameshika hapo na Kikwete as well. Lakini mtu anayetoa sababu mawazo sana ni Abdul, Paul Makonda pamoja na Sumaye. Ni mambo ya kusikitisha sana. Mnaona kwamba amewakaza, amekaza kwamba hataki kusikiza mambo yenu, mnataka nyie afuate njia zenu. Amekataa kwamba tumemzingishia kesi, tumepiga bunduki ya Jaffa, na bado hivi bado wananchi wanampenda huyu. Tunataka tumweke sumu kwenye chakula. Angalieni kabla mjaweka sumu kwa chakula, msije mkaanza kuondoka nyie. Niko very serious. Achaneni na mawazo ya kuoza. Achaneni na mawazo ya mauaji. Sumaye badilika. Abduli mbadilike, wewe Paul Makonda mbadilike. Mawazo yenu ya kipumbavu mwache.